Kiasi ni nini? Kiasi ni maanake ni kwamba unapima tumbo lako, njaa yako na kile unachochukua. Sawa? Kweli ukijaza sana, tena buffet ni mfano mzuri sana. Ukijaza sana mwisho ni kama vita, lazima umalize kile Au wakati mwingine pia unaweza kujikuta unasaza na unakiharibu chakula.
Umekosa kiasi.
Tunakula makombo mara moja moja, lakini hamna mtu ambaye angeweza kupenda yani umebakisha chakula. Yani badala ya kubakisha, chukua kiasi chako. Na buffet ilivyotengenezwa ni kwamba chukua kiwango chako, usipotosheka rudi tena.
Utaongeza.
Utakuja utaongeza.
Usijazie pale pale bila kiasi.
Usijazie pale pale. Kiasi kwenye chakula unaweza ukakipima, na kuna watu wanashindwa kupima, wanakwama. Umeona? Sasa mimi mara nyingi sana wanazungumza kuhusu kiasi kwenye kutafuta mali. Na dini inayomkataza mtu asiwe tajiri?
Hapana.
Hakuna. Umeona? Na sasa kwenye kutafuta mali, unajua kuna njia manipata ambazo tunazitumia, kuna za halali na ambazo zisizo za halali. Umeona bana? Sasa unatafuta shilingi ngapi ili useme hii sasa basi? Nani ameshawahi kusema hii sasa basi? Umeelewa?
Ndio.
Ni ngumu sana hii kuisema kwa sababu kuna kupotea pia. Umenipata? Hata pale unapokuwa unachukua ule msosi unasema hii itapelekea njaa ichelewe sana kuuma hii.
Ni kiasi gani?
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku chakula kitaisha tu tumboni. Kwa hiyo hata unakuta hata mali tunaogopa sana zisipotee. Tusiwe na wasiwasi huo, tunaendelea kuziaccumulate, kuzikusanya ili hata zikipotea huku ziwepo. Na ulimwengu huo ukiuingia ni ulimwengu mbaya sana sana, kwa sababu lazima utafanya vitu vibaya.